Ninaamini kabisa ipo neema iliyoachiliwa na Mungu juu yako, maana neema hii ya maneno ya Mungu hayawezi kuanguka bure. Ni mbegu ambayo imeachiliwa ndani ya moyo wako, na nina imani kabisa italeta matokeo makubwa baada ya huu mkutano, maana hata leo nimepokea shuhuda mbalimbali ya matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya juu ya maisha yao kupitia mkutano huu. Kwa jioni ya leo, tazamie Bwana, yeye anayeweza yote, yeye ambaye ni Mungu halisi, yeye ambaye alikuja kwa umbo la mwanadamu ili aweze kurejesha ushirika ule ambao mwanadamu aliupoteza na Mungu wake. Haleluya! Basi kwa haraka nikuletee maneno ya Mungu katika kitabu kile cha Yohana, Yohana 11, tasoma kuanzia mstari ule wa 4 na wa 7, na kisha nitaruka nitasoma mstari ule wa 21 hadi 27. Naomba utanifuatilia hapo ulipo kwa makini kabisa. Biblia inasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe katika huo. Mwambie jirani yako, ugonjwa huu sio wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na nitaruka nitasoma mstari ule wa 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa. Mstari wa 22. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, na kila aishie na kuamini hata kufa kabisa hata milele. Mwambie jirani yako, yule atakayemwamini Yesu hata kufa kabisa hata milele. Amen. Akamwambia, naam Bwana, mimi ninasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Tasoma mstari ule wa 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Mstari wa 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Bwana Yesu ayabariki maneno yake jioni ya leo, yakafanyike uzima na afya njema juu ya maisha yetu, juu ya maisha yako. Katika kitabu hiki cha Yohana ninakuletea habari za Yesu Kristo, lakini pia akiwa na Martha. Lakini huyu Yesu anapewa habari kwamba kuna mgonjwa mahali fulani. Huyu mgonjwa ambaye alikuwa ni Lazaro hajiwezi, amelala, amepoteza hatima ya kuishi. Yesu akasema, akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo nyingine, tuendelee na kazi iliyotufanya tuwepo mahali hapa. Twendeni, kuna mkutano mwingine pale tukahubiri, maana kuna watu wanakufa. Akawaambia kwamba kifo hiki, yaani ugonjwa huu, sio wa mauti, Wa Mungu. Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu Kristo alikuja duniani ili aonyeshe uweza na nguvu alizonazo na kwa namna gani anavyoweza kutatua shida za mwanadamu. Wanadamu wanaweza wakafika mahali